Naam, katika taarifa kuu ya siku ya leo ni kwamba mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa kesi dhidi ya kuweko afisini kwa manaibu mawaziri adhuhuri ya leo. Kesi hiyo itatoa mwelekeo wa iwapo manaibu mawaziri hao, yani CAS, wanastahili kuwa afisini au la. Sydney Chazima anafuatilia taarifa hii na sasa tuungane naye moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani atufahamishe zaidi matarajio ya uamuzi huo. Sydney.
Naam, shukran Lofty. Kesi hii ni kesi ambayo imewaweka Wakenya wakiandika kwa mate sana, na niko hapa katika makao ya koti hapa Milimani niweze kukujuza tu ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Kumbuka kwamba kesi hii inahusu umewaita naibu waziri ama niseme makatibu waandamizi 50 ambao waliteuliwa na Rais William Ruto ili kuchukua nyadhifa za ofisi, na tuliona kwamba wakati walioenda wakakula kiapo, kesi iliwasilishwa mahakamani kupitia shirika la LSK pamoja na Katiba Institute ambao waliwasilisha kesi mahakamani wakisema kwamba Rais William Ruto kikatiba hana mamlaka ya kuteua bila kupewa mapendekezo kutoka katika shirika la tume la umma ama tuseme kama Public Service Commission ambayo ilifaa kumpa mapendekezo hayo ili aweze kuwateua makatibu hao. Na kesi hii iliwasilishwa wakati ambapo tu walikuwa wameshakula kiapo na ilikuwa waanze kazi, na kesi ikafikishwa hapa ili wakasitishwa kazi na hata mishahara yao ikasimamishwa. Na hivi leo kwamba ni kwamba kesi hii ilikuwa uamuzi kuhusu kesi hii ilikuwa ufanywa hapo asubuhi na ikaahirishwa hadi saa 8 hapo ambapo tunategea kusikiza ni vipi kesi hii itakavyoenda. Kumbuka kwamba pia bunge la kitaifa kupitia spika wa bunge hilo ambaye ni Moses Wetangula walisema kwamba hawato wafanyia ama kuwapiga msasa makatibu hao, kwamba kwa sababu kwa kikatiba hakuna kipengee ambacho kiliwalazimu kufanya hivyo. Basi akarudisha swala hilo katika mikono yake Rais William Ruto ambaye alienda mbele na kuwalisha kiapo. Kumbuka kwamba hii si mara ya kwanza kumekuwapo na tetesi kuhusu cheo hiki cha makatibu ama manaibu waziri. Kumbuka kwamba katika utawala uliopita wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta pia kulikuwepo na tetesi pale ambapo aliwateua naibu waziri hawa, na hata kesi ilipelekwa mahakamani na tukaona kwamba Jaji Anthony Mrima aliweza kusitisha swala hilo, lakini waliweza kuendelea kuwa ofisini. Na swala hili haswa lilifikishwa mbele ya jaji ambaye ni Hedwig Ong'udi ambaye alitoa uamuzi akisema kwamba Rais William Ruto hakufanya vyema kisheria na wakaweza kusimamisha swala hilo. Basi tuko hapa Lofty Matambo tuweze kueleza tu ni vipi mahakama itaweza kuamua kuhusu swala hili, ikiwa wataingia afisini ama watazidi kungoja kesi iamuliwe zaidi. Lofty.
Naam, asante sana Sydney kwa kutupa mwanga wa